Kwamba tuzidi kuwa na nguvu kusonga mbele, kwanza kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipokuwa mara nyingi najiuliza kwamba kwa nini tunahitaji hasa kanisa kuweza kujifunza kwa habari ya afya. Kwa habari ya nini? Ya afya. Nikaja kugundua kwamba sababu mojawapo ambayo ni ya muhimu sana ambayo tunatakiwa kuizingatia hata kuzisimamia afya zetu ni kwamba sisi tumepewa jukumu la kuitangaza kweli ya Kristo. Na ili kwamba tuweze kuitangaza kweli ya Kristo tunahitaji kuwa na nguvu, sio za rohoni tu, hata za mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kuna maeneo tunaweza tukaangamia kwa kukosa tu maarifa na lile kusudi la Mungu likashindwa kutimia effectively kwa sababu tu afya zetu zimepata nini? Zimepata changamoto. Simeelewana watumishi wa Bwana? Kwa sasa nilipopata kibali hiki nasema, nikawa namshirikisha Mungu tu, Roho Mtakatifu nisaidie ili kwamba tuweze kuelewana kwa huu muda mchache wa dakika 40 ambao tumepewa, tuweze kujifunza kwa habari ya magonjwa ambayo sasa hivi yameshamiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo hayo magonjwa ni magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Nadhani tumesikia sana non communicable disease. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa na communicable diseases miaka ya nyuma iliyopita, tumekuwa na HIV imekuwa ikitamba sana, si ndivyo? Kumekuwa na kampeni nyingi sana miaka ya nyuma iliyopita, na sasa hivi kwa sababu ya kugundulika kwa ARTs, hizi dawa za kuimarisha kinga, unaona kama vile HIV imenyamazishwa kidogo, si ndio watumishi wa Bwana? Lakini ipo, si ndivyo? Lakini sasa kitu gani ambacho kimeibuka sasa hivi kwa kasi kubwa ni magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo magonjwa yasiyo ya kuambukizwa mengi ya hayo magonjwa ni tunakuja tuangalia, kuna pressure tumeisikia sana, si ndivyo? Ambayo huko nyuma. Sasa siku zote mwili kwenye mchakato tunaita digestion au metabolism ya vyakula, sawa sawa. Tunasema kwamba kitu chakula cha wanga ndio chakula cha kwanza kabisa kumeng'enywa mwilini ili kiupe mwili nguvu, sawa sawa. Baadaye inafuata protini, baadaye inafuata mafuta ambayo tunaita lipids, sawa sawa. Sasa mwili siku zote unapokuwa umekaa, kuna chakula ambacho kinatakiwa, kuna nguvu ambayo inatakiwa kwa ajili ya kufanya nini? Kukuwezesha wewe kuongea, kutembea na vitu kama hivyo. Sawa sawa. Ile nguvu ikishakuwa attained, kile chakula ambacho kimezidi mwilini, zile wanga ambazo zimezidi mwilini zinakuwa converted, zinabadilishwa kwenda kwenye mafuta. Tunaelewana eh? Zinabadilishwa kwenda kwenye nini? Kwenye mafuta. Kwa hiyo usifikiri kwamba unapokula ugali kwamba ugali una mafuta gani? Mwili wenyewe unafanya mechanism ya ili kwamba ile wanga iweze kutunzwa mwilini. Sawa sawa.